Ndiyo, sasa hivi ni saa 6 dakika 27, tuko teke, time is moving very fast, na tunataka tuzungumze naye June Ndinya ambaye ni award winning TV director and producer na ashafika ndani ya studio zetu za Radio 47. Hapa ndipo. June, karibu sana.
Asante sana, Mkamburi.
Yes, happy to have you. Karibu sana hapa ndipo. First time ndani ya hizi studio?
Yeah, first time ndani ya Radio 47.
Ndani ya Radio 47. Ah, karibu sana.
Yes.
Karibu sana. We are happy to have you.
Yes.
Na today we usually celebrate women ambao wamefanya vitu vikubwa. You've gone, ile vile nimesema, the paths less traveled. Pengine kuna mtu alikuwa anafikiri hawezi kuwa pale, wewe ukafanya, ukatusua, and that's why you're here today. How is your Wednesday sitting?
My Wednesday is lovely. I actually love the cold weather. I thrive in the cold weather.
Oh, really?
Yeah, so I really love it.
Umekaa majuu?
Yeah?
Umeshaishi majuu?
Nimegusia gusia kidogo. So I really love, like literally, I know people complain and they want the sun, lakini mimi kwenye hii baridi, I love it.
Unafurahi. Mi naichukia baridi. Haki ya nani? Mi by the mtu akaniambia niishi Mombasa from January to December ama tu hata Tanzania where it's very hot. Ah, huwa nasikiaga raha sana.
Mi siwezi ishi Mombasa. I kid you not, siwezi. Like all the fans and all, mm-mm. Uh-uh.
Fan, AC, nini?
The sun is not for me. Mm-mm.
Sawa, karibu sana, asante sana kwa kutengea muda.
Yes.
Sasa tunataka tujue, June, ulizaliwa wapi na ulikuia kwenye mazingira gani?
Okay, so mimi nilizaliwa Nairobi. Ukiongea juu ya mazingira unamaanisha nini?
Mazingira means how was your upbringing?
Yes.
Ilikuwa ni familia aina gani? Ilikuwa ni familia ambayo pengine mlikuwa mnajiweza kihela ama was it just middle ama wazazi kidogo waling'ang'ana hivyo?
Okay, so my upbringing, nililelewa katika, siwezi danganya, nililelewa katika familia inajiweza. Although I was actually born and my family set up as a polygamous family. So we had two mothers, one dad. My mother was the second wife. Yeah, so that's how my upbringing was. So it was just a normal, maybe upper middle class family.
Normal.
Yes.
Okay, so hiyo kuwa kwenye familia ya polygamous, how was that setting for you maybe as children growing up?
Sisi tulikuwa, what my father emphasized ilikuwa ni ile upendo kwenye familia. So even for me, for the longest time nilikuwa naishi na my stepmom. So I was raised actually by my stepmother because my mother was young. She was married when she was about 19 years old. So vile aliolewa, then I think she got, I think, another pregnancy immediately, like it was a gap of two years between me and my second brother. So now nikalelewa pale, nikapelekwa kwenye nyumba ya stepmother. So I was actually raised by my stepmom, and I would actually just go to see my mother over the weekend, so that it was a really loving and happy family setup.
Environment.
Yes.
Okay.
Yes.
Sasa shule, ukaenda shule, ukamaliza.
Yes. Yes.
Ulijipataje kwenye maswala ya film directing na maswala ya producing? Was that your first landing point ama ulijuaje kwamba I'm talented na mimi I'll thrive kwa hizi in the arts industry?
Yeah. So vile nilikuwa nikigrow up, I actually thought I was going to be a writer because I'm a lover of books, and it started from my love of books. So you'd find me in a little corner, hidden, reading, reading, reading. In fact, I remember mamangu alikuwa anashinda akisema, "Kwa nini wewe hutoki nje huchezi?" I was always reading, reading, reading. And then I would actually go to church, not because of the religion part in terms of the getting the message from church, but actually being part of the drama club within the church setup. So I started very young in terms of loving drama. I remember as early as 8 years old, nilikuwa nimeanza kuact. I was always, it's like Christmas plays. I was always a Mary. And I remember at some point mamangu ilibidi akaambiwa na mandugu zake, "Huyu mtoto wako ameshinda na hizi vitu za drama, atakuwa confused." So I remember at some point kuna siku mamangu hata alisema tunaenda church Christmas Day, akasema, "No, you're not going." Sasa wataki I was too much into drama and reading books and acting and telling people things and telling stories.
Kwa sababu walikuwa hataki uigize.
So hiyo siku mamangu akaamua sisi wote hatuendi kanisani, and so there was no Mary in church.
Kanisani.
So from that day onwards nikasema, "Oh, I will never ever take a lead role because I let everyone down." You can imagine letting 88 to 10 year olds down, and because their Mary was not there. So I kind of just said, "Okay, you know what? My mother doesn't want me to be an actress. So what I'll probably do, I'll be in the media, but I will be on the backside." So even from an early age, I knew I really wanted to do something like acting, being an actress. I actually thought I was going to be an amazing actress.
Then eventually, nikienda pale high school, I was actually mentored by my high school teacher, a drama school teacher was called Mr. OJ Shishia. Odhiambo, we used to call him Mr. OJ Odhiambo James Shishia. He's actually right now at Maseno University. So he actually saw the interest that I had because I was one of those once outspoken students. Na kila mtu nikienda shuleni, nilienda pale huko Nyanza. A Nairobi girl umeenda Nyanza. So nilikuwa Lwak Girls High School. Nimeenda na accent ya Nairobi. So everyone is against me. They're like, "Who's this girl?" Kwanza ako light skin.
Anajifanya fanya hapa.
Anajifanya na anajifanya yeye ni Mjaluo na haongei Kijaluo. So I really got a little bit of bullying inside there. And then Odhiambo James ni akanishika mkono akasema, "You know what, you do not know the power that this girl has." And hiyo kuongea yake si ati ni kitu mbaya, si ati anawa nini, anawa kalia, ni tu she's just like that. She's just an outspoken person. And so he mentored me through the process. And I remember he kept telling me, "You know what, June, you really need to find your space in the media because that's where you belong." So when I finished school, nilikuwa ile tunaongojea results nini nini, nikaambia mama yangu kuwa wacha nishike media, hata kama unataka nikuwe daktari ama lawyer or anything, wacha nionje kidogo. So she said, "Okay, ile kitambo ulikuwa unakaa one year nyumbani ukingoja university."
Ndio. Ukingoja matokeo, eh.
Exactly. So akaniambia nenda tu kajaribu. So that's where I got myself into media, because now I went to Media Network, which was actually an affiliate of Kenya Institute of Mass Communication. Then I went and then I discovered there's something other than just an actress. There's something in the media called director, producer.
Kuna vitu vingine.
You can actually be a writer, and that's where my interest came from.
Okay.
Yeah.
Sasa hapa tu umemaliza form 4. Ukaingia pale.
Yes.
Ukagundua kwamba there is production, kuna mambo maybe tuseme directing, kuna vitu vingine other than kuwa wewe ndo the main character pale kwenye screens.
Yes. Yeah. Yes.
Hii how did you know that kwamba naweza nikapata footing kwa directing ama writing ama kwa producing, na tofauti ni gani? Because unajua ukiambia mtu I'm a film director, mimi ni film producer, saa zingine hiyo kitu huwa inachanganya. Mtu anasema sasa au kazi yao kweli, what do they usually do?
What vile nilienda Media Network, nikagundua first of all kuna of course the writer. The writer is actually the person who comes up with the, not necessarily comes up with the idea. I think watu hufikiria ni kama wewe umekuja na idea, wewe ndio writer. It doesn't mean that, because usually when you come to someone with an idea, it's not a concept. And usually a concept is a developed idea. Usually takes a process ile ya umekuja uko na idea, then uende ikuwe developed into now a concept, then you break it down and you start writing the script. You understand? It's a whole process. So kuna ile writer ndio, na huo writer ni yule anaandika, ule anachukua ile concept, anaiandika into dialogue, anaitranslate into vile anaona characters, anaona nini nini. So there's usually that process. Kuwa director ni kukuwa ule the visionary holder in terms of wewe umeona umepatiwa hii script na huu script writer, then you're able to interpret it. This is how I see this scene. Unaona hii scene, nitaona Mkamburi asikae pale akiongea na June. Maybe leo Mkamburi asimame kwa sababu June ni mwanamke gangari. Mnamta mwanamke gangari? Yes, sasa lazima nisimame nimpatie heshima.
Ngangari, ndio.
So the director is actually the one that interprets the script and actually guides the whole team. Ana guide wale macameraman, anawambia mi nataka upige kutoka kwa hii kona ama ufanye nini. Ana guide wale lighting people, anaambia hii light nataka ikuwe moody kwa sababu June ako kwa ile state ya moodiness, unaelewa? Na anaambia actors pia, nataka utoke hapa ufanye hivi, na ukisema hii line nataka uwe umekaa chini ama you are smiling ama you are sad, because you're the one who's interpreted the scene. And pia it also extends to even the wardrobe and the makeup. Director anaambia watu, mi nataka avae hivi, akue hivi, because like I said, you're the one who's interpreted the scene, so you're developing the mood and the tone of that scene.
Kitu inakaa hivi. Oh.
Naye producer ni yule sasa mwenye anaandika hizo proposal, anatafuta pesa, organization in terms of anajua hii kipindi yangu nikidesign hivi hivi, this is like the commercial side, this is how I can get if I, this is how much I can get if I design my show this way.
Okay.
The producer is actually the one who talks to the broadcasters, wanaelewana. So it's everything contract, everything organization, yule ndio producer.
Hiyo ndo kazi ya producer.
Yes.
Wow.
Yes.
Sasa ukaingia pale and ukajipata kwenye ile fani. Were you making money yet ama ilikuwa tu umeenda kujifunza ukasema mimi hata I don't care for money?
Luckily, enzi zile tulianza, the film industry ilikuwa bado chini. So you understand, every person that has a skill, the opportunities were so available because remember, it was a new thing and most people were being guided their parents. You know how our parents walikuwa.
Ndio.
So walikuwa nakwambia, wewe ukimaliza shule kuwa daktari, kuwa mwalimu, nini nini.
Utaingia hapa.
Sasa ile sinema, ile sekta ya sinema ilikuwa a little bit, it was there but it was not thriving as much. So it was actually a challenge uingie hapo ndani na useme nataka kufanya sinema. But then so tukaingia pale ndani, of course when you're there you're just going to learn. Then as you're learning, the beauty about it is that wherever we were learning, we were given opportunities kwenda zile internship over the weekend. So hiyo time tulikuwa tunashoot Omo Pika Box, Hair Glow Dating Game, kuna sijui nini nini nini. Sasa hizo vitu zikitokea, mnatafutwa kama wale wanafunzi, mkuje mkuwe interns, and that's where it started. Yes.
Sasa mkienda kushoot hivyo vipindi, mlikuwa mnalipwa kakitu ama ilikuwa tu guys, just show up, tukuje tufanye, alafu tutajua vile tutawasort?
Kusema kweli tukuwa na kakitu. I kid you not.
Okay.
The industry was actually better then. Hakuna cha free internship. Tulikuwa tunalipwa kakitu. Si hata kakitu, ilikuwa mzuri.
Ilikuwa something,
Yeah, ilikuwa mzuri, ilikuwa mzuri, yes.
Haya, so you finished school or you finished your training, uka transition vipi ndo sasa ukaingia? What was your first actually maybe film ama a series ambayo ulidirect na ukasema mimi ndo this was my first project kufanya?
Yeah. So basically, of course, kwanza the first project I ever did, but I never directed. I was like an intern PA-ish, was Omo Pika Box. But then even if, like tulimaliza shule, tukaingizwa pale Nation Media Group.
Okay.
So tukaingia, ndio Nation TV ilikuwa bado mpya. We used to be called Nation TV, and we got in. And project yangu ya kwanza, surprisingly, was Ridiculous and Wingu la Moto. So kumbuka Wingu la Moto, mambo ya mapenzi.
Nakumbuka.
That's why I say I'm a queen of love, because I think nimefanya zile, I think a lot of the telenovelas or the soap operas in this country, I have been involved, from Wingu la Moto to Mali to Kona. So I started with Wingu la Moto, yes.
Okay. How was that?
Wingu la Moto was nice.
For such a big project, I want you to take us back to the time yenye mliletewa hiyo concept, alafu mkaambiwa sasa kuna kitu hiki nataka to shoot, alafu kitu kipeperuke.
Yes. Yeah. Yeah. So tukianza Wingu la Moto, my producer back then, because I was just an assistant producer.
Ndio.
So my producer was called Mwaita Kiseu. He was an amazing mentor. Mwaita Kiseu basi alikuwa amekuja na hiyo project. He was in charge in terms of the concept, and he actually got the writers room in. Writers room inamaanisha unakuwa na wale writers tofauti tofauti kukupatia hiyo series. So he organized the writers room. So vile nilikuwa naingia tayari the scripts were in. So for me was just to support him in terms of the guidance process na to put the team together. So we were actually cinema back then, because hakukuwa na mtu anaamini hizo matelenovelas kwenye station.
Ndio.
It was more of news news. Hizi tulikuwa tunajaribu kuambia fanyeni drama, fanyeni drama.
Kuna kitu kingine.
Sasa we were a crew of 7. Unapatiwa pale director, producer, camera, sound. Mtu wa kamera ndiye anafanya lighting, alafu pate mtu wa makeup anafanya wardrobe. Hivyo tu tulikuwa a crew of 7. So it was challenging them, but we were trying to prove a point, because at that particular point like for me, I had hopes. I didn't give up. I had hope that one day the dramas would control our televisions and everyone would appreciate zile local dramas, kama vile sasa tumewajazia pale hivyo TV47, unaona, Monday to Friday uko 8:30 p.m.
TV47, eh. Uko sorted.
uko sorted. And that is what is actually making people trust and appreciate Kenyan content right now. Ni ile kuwajazia, unajua unawajazia na ku make sure that they can see themselves through these dramas.
Okay.
Yeah.
24047 ama 0719739487. Kama uko na swali kwa June, anza kuuliza, alafu pale kwa simu ni 0783047047. Kuna mtu anauliza, what are some of the challenges ambazo June ameface so far kwenye career yake, and you've been in this industry for 2 decades or more?
Hey, what? Hata sitaki kujiexpose bwana. I am so many years young, eh? Nikianza kusema 2 decades, 3 decades, kuna mtu ako mahali anaanza na calculate.
Ana calculate. Ehe, okay.
So the challenges that I have had ni ile kuwa mwanamke.
Okay.
You understand? And also because when ni mwanamke, the film industry is a male dominated industry in this country.
Ndio.
And it is one of those tricky moments where watu wakifikiria wanatafuta director, the first person they'll go for are the male ones, because hawa wanaume unajua wako na Nguvu, watakimbia wapande mti, waseme, "Nataka shot yangu hapa."
Is a man.
You as a woman, you have to tell the DOP, Enos ama Drew Mongai, ende upande pale juu ukaniangalilie hiyo shot. So the challenges is just that being a woman, there's that thing where people do not think uko technically strong. So you find that most people in the film industry will always throw women pale kwenye production. Unajua, wanajua nyinyi ndio mnaweza fanya vitu hizi za makaratasi karatasi ama muandike ama mkuwe assistant, but pale kwa directing pale wanaonanga hiyo ni ya wanaume. So you find that the challenge for so many years ilikuwa ni wale women, female directors were not appreciated, were not actually given work as the other male directors. Unapata wewe once a year, then that's the time you find a project to be a director. So you find that we have to find ourselves a balance, ile lazima udouble up kidogo, kuwe maybe director, writer, ndio usikose kazi. So actually that's what happened to me, because I realized I was fighting so much to be a director na kukuwa na zile opportunities, those frequent opportunities. So nilikuwa nasema, "Okay, sawa, acha basi nianze kuandika kidogo, wajue pia mi naweza andika, ndio ni cover ile time ya niko bila kazi."
Wakati kazi ziko chini.
And then also I started producing because of the same thing. And then ile tu mtu kukupatia ile motivation, ile ya unaweza, unaweza, it was very like it was very, yeah, it was kidogo, yeah.
Iko kidogo, hakuna support.
The support was very, the industry has changed now, because one of the things is that right now women, people are more of inclusion and making sure that women are also represented through each and every department in film. Hata pale Cape Studios, because I'm the content leader pale Cape Studios, tumefanya ikakuwa intentional, either like each and every department there has to be a woman.
Ndio.
And so that to show people that, you know what, women can actually lead and women can do those things that you think are for men, ikiwa ni lighting, ikiwa ni sound, even the technical things that utafikiri ni ya wanaume, wanawake wanafanya, wanafanya.
Wanafanya.
Na in fact pale tunacheka because wanawake hata ndio wanakula mkate kushinda wanaume, because they're the ones who are strong and they're the ones who are moving, and they're moving like the men themselves. So hiyo ndio challenge kubwa tu ni ile Hiyo kuwa mwanamke.
Ndo hiyo. Okay. Haya, someone else is asking, ako na mume ama ako na familia? So hilo swali before hata tujibu June. Has it been a question that is usually fronted kwenye macho ya wanawake kwamba mtu atasema, "Okay, wewe si uende ukae na bwanako badala ya kukua hapa kwa set, ama sasa wewe sahii ungekuwa unaangalia watoto, uko hapo unapigia watu kelele hapa kwa set"? Has that hiyo challenge ishai kukuta?
Hiyo challenge of course iko. Number one, because of I'm married. I have seven children.
All right.
And all my children, I've had them through the process of being in the film industry.
Na wote ni wako?
Ni wote ni wangu.
Wow.
Oh, yes, no twin.
Okay.
No twins. So it was matter of mimi nijipange, and most of the time kuna wakati nilikuwa natoka set. Natoka set nikiingia maternity. So natoka 4:30, alafu 6 p.m. nimeshapigia watu, "Ah, mi nishazaa, aha. So ile story mmeshoot aje?" And then I come back on set 2 weeks later because and everyone used to ask me, "How do you do it?" And I told myself the reason why I had to do it because sikuwa nataka, unajua ile space ya hiyo unazubazuba tu ya sijui uko na mimba, alafu tena sijui uzae, sijui uende maternity.
Urelax.
Ukifanya tu hiyo mistake, you be locked out. That's a problem with the film industry. Ukienda ushike mimba, alafu watu wasijue uko na mimba, and especially even actors, they suffer a lot because we as an actor, ukienda ushike mimba, utawekwa kwa television gani na hiyo story si ya mtu ako na mimba?
Yako na ujauzito,
Then uzae, then upate mtoto, then ujaribu kuanza kukata hiyo tumbo.
Umechukua sasa maternity.
How long will it take you? 3 years.
God.
So unapata sasa pia for me it was a matter of siwezi wacha space yangu because nikiacha hiyo space yangu iende alafu ipatiwe mwanaume, bas mimi kwisha.
Iende.
So I would actually deliver my children.
And get back to work.
After 2 weeks niko hapo ndani.
Ah, Junior, not serious.
I kid you not, and I would have, yes.
My God.
Yes, and you, because you have to push through. You have to push through and you have to stay there and be strong. Umeelewa? So that's how it was.
Wow.
Yeah.
And your husband, hakuna kipindi maybe alikuwa anasema kwamba, "Oh, we una take time nyingi sana huko kwa set, we don't even spend time as a family"? Hivyo vitu vilikuwepo ama we haukupata changamoto hizo?
Sikupata changamoto because I think my husband is also in the creative industry. Si kwenye cinema but kwenye mziki. So you'd actually find that of course when he has studio hours and then I have this film, so it kind of, we find a balance on how to understand each other, kwa Sababu kwenye wanawake kwenye sinema, watu husema sisi hatuwezi oleka. If you don't find someone that understands you, understands the craft, understands your love for the craft, because unapata kama saa zingine ukiwa kwenye sinema unaweza kuwa in 2 months or 3 months una shoot for 22 18 hours depending on the project, because it's about deliverables, yeah.
That's it.
So unapata saa zingine una work those long hours, so kama mtu akuelewi, it becomes a problem. So mimi sijakuwa na hiyo changamoto, sorry, because my husband was understanding, and it's just a matter of me kind of strategically designing my program to be able to find time for my family, to be able to be there for my children, support my children and support my husband at the same time.
It's okay. Okay.
Yeah.
Sasa tufike hapa kwa wanawake ambao wako kwenye film industry. Kumekuwa na hizi vitu, mtu anasema kwamba unajua maproducer wakati mwingine maybe ukitaka kazi, especially the male producers, unaambiwa, "Jamani, shusha bendera tuingie Singapore, alafu I'll give you the job." How do you speak on that matter?
I would say that as a woman, you have to find your voice. You have to believe and trust yourself. Do not put yourself in that compromising situation. If that person tells you that, do not go, because wacha nikwambie, ubaya ni utakubali and then vile umekubali atakutoa haraka because he knows why you got there.
Oh.
What you have to do is work hard, show what you're capable of, you understand? Because wacha nikwambie kitu moja, atakunyima hiyo opportunity, kuna mwingine, kuna June somewhere atakupatia opportunity as a woman. And so just, I don't think unatakana kuwa unakubali hizo vitu za unashusha bendera.
Bendera,
I don't think at this day and age, surely. So unaona, just believe and trust in your craft and push through yourself. Hakuna mtu atakupushia through. Push through yourself. You don't go that direction, enda direction nyingine, na pale akikuona he'll call you back with merit or on merit, not because you did whatever you did, you understand? So I don't believe in that process as a woman. I have never done it. I have been in those compromising situations, I will not lie. Of course.
Ulijitoaje hapo?
Mtu anakwambia tu, "Sasa si niaje, tuenda nawe home ya kesho."
So
Unafanya tu ya kesho, kesho kutwa, hivyo tu. Then they are able to see how you're moving, and then ikifika ile uko na hiyo strength, unamwambia tu no.
Staki.
Mwambie tu no. No, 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 no. I know what I'm doing here. I know what brought me here. And if you feel that's the direction you want to go, I am not going that direction with you. Let me just leave.
Okay.
Na because ushaonyesha ile power yako, hatakubali utoke, utafanya kazi na atakurespect. Yes.
Okay. Nataka tuingie kwa vidokezo first upesi, alafu tukirudi sasa, kuna mtu pale anauliza, what are the qualifications za kuwa actor ama ni gani kwa movie ama telenovela? And actually hold that one, tutarudia hiyo na pia inaenda kukuuliza, tutarudi after vidokezo ujibu. Kuna shutma kwamba the directors and maybe the script writers mnakwaga mmesha design hizi role kwa mtu fulani. Kwa hiyo umeandika role, unajua kwamba hii role nampatia Mkamburi Chigogo. You've written, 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 alafu ikifika wakati wa ku auditions, you already know that nyinyi fanyeni tu auditions, but at the end of the day I've already talked to Mkamburi and she's coming to do this. So is it true or not? Very interesting lady, by the way. Ukikaa naye unataka tu yani tuendelee kupiga story zinanoga. Maswali yako tunayapokea sasa hivi ndani ya Mwanamke Ngangari, na unasikia kwamba yeye, in fact I think one of the accolades that you have, June, ni kwamba uko na watoto saba, you have a husband and you still have a thriving career. Hiyo ni, it is very very rare, yani the strength, not even having the family or whatever, but hiyo nguvu ya kusema I used to get a baby afu nimerudi tena kazini. Hiyo ni kitu ambayo tunafaa, we should study it kwa undani. Hiyo swali ambayo nimekuuliza. Oh no, sorry, before that, by the way, watu wa Soko Murwa, msitoke solemba. Ingia pale katika *292#, *292#, dial that one in the next 3 minutes. Nisikize kitu nakwambia. Unaweza ukapata simu, TV, unaweza ukapata laptop, cooker, stock ya biashara, unaweza pia ukapata shopping voucher worth 30,000 for as low as shilingi 20, shilingi 40 ama shilingi 60 ambayo inakatwa kutoka kwa M-Pesa account ya kwako. Ukiwa successful, message ya congrats itaingia, alafu before saa 6:55 ile bidhaa itakuwa ni ya kwako. Haya June, because we have like maybe 4 3 minutes hapa. Roles ambazo maybe mnazionaga kule kwa set, wewe kama director ama tuseme kama producer ama tuseme hata wakati mwingine I'm sure you also write, unachangiaga kwa scripts. Ni kweli hicho kitu ama si kweli?
Si kweli, because that's the reason why tuko na wale casting directors.
Okay.
Unaambia casting directors, hii ndio brief ya every character that ninataka. Casting director anakupangia and then anakushortlistia and then anakuletea. So most of the time hatuna idea nani atacheza hiyo role. You understand? Tunaletwa auditions by the casting directors, tunaangalia tapes, tunasema, "Okay, nani na nani waite for shortlisting, ukuje mpambane tuone nani tunapenda." So most of the time people assume that that's what we do. We don't do that. The only problem is that watu hawajitokelezei. Hawaji hizo Hawaji ni mina make sense?
Auditions.
Hawaji hizo auditions. So you kind of find yourself it's the same people, Wanakuja pale auditions.
Same people.
Now kama wewe haujitumi, una expect sisi kama directors tufanye nini? Si tutachukua wale wanajituma.
The same mtu ambaye anajisukuma.
That's the problem. So the reason why we see the same faces all the time is because wale wanajituma, akisikia kuna audition hapa, yule ameenda.
Anaenda.
Akisikia audition hapa, ameenda. Kuna mwingine ako pale kwa nyumba analala, ana expect akuja tolewe kwa nyumba yake, aende apeleke auditions, alafu muone. So you have to be aggressive. Kila kitu unapata in life, you have to be aggressive. Yeah.
Haya, so we are finishing this up na pengine what is the biggest role ambayo umeshaifanya na role yako hapa katika Cape Studios, because we have a new face ya TV47. So what is your main role mwanzo pale Cape Studios, alafu biggest project ambayo you've worked on maybe in the past ama in the current past?
So I'm going to go to the biggest project. I think the biggest project I've ever worked on is Prefects. And actually, if I say Prefects and MTV Shuga Mashariki, Prefects kwa sababu ilifika pale kwenye Emmys nomination.
Congratulations.
Yeah, and I think it was the first in it was number one in Africa, Asia, and the Middle East. So hiyo tujicongratulate as Kenyans. We didn't really celebrate it because of course I'm a woman, so people don't celebrate women in this country. But Prefects ilikuwa project kubwa. Then there's MTV Shuga Mashariki. I know it's changing lives, especially amongst the young people. So that is very good. My role at Cape Media is actually I'm the content lead for and I'm the kind of the lead for Cape Studios. Tumeanza vile projects ya wa nini 18 to 35 year olds, and I'm actually working with a lot of young people, empowering them, mentoring them so they can be able to tell their own authentic stories. Unajua ile tumeanza ile campaign inaitwa Story ni Yetu.
Story ni Yetu.
It is true because those stories zimeandikwa na wale vijana. Wamesema hii ndio kitu tunataka kuona kwenye televisheni yetu. This is the direction we want to see. This is the things that excite us, and they're telling their own stories. So role yangu pale ndani ni kuwa mentor tu. Unajua, some of them have never done this before. They came there, they only had an idea and they had great ideas. So tukawachukua pale ndani, tukadevelop hizi ideas, tukawambia sawa, tutawafundisha kushika kamera. Haya, nyinyi fanyeni kazi yenyu na mpatie watu stori zenyu. Yes.
Okay, so final maybe ama parting shot ya mtu ambaye anakusikiza, especially a lady ambaye anakusikiza and anasema, "One day, one time, I want to be like June." What is the one thing you want to tell her?
Be yourself and go conquer the world. You cannot win if you're not yourself, if you do not believe in yourself, if you don't trust yourself. So just trust yourself first, believe in yourself, and you can do anything that you want to do in this world. Yes.
Unapatikana wapi kama mtu anataka maybe kukufuatilia kwa undani ama anataka some type of mentorship? Where can they find you?
So you can reach out to Cape Media. Tuko pale Cape Studios. I think uko na namba, hata ukipiga pale Radio 47 unaweza pata zile contacts za Cape Studios, because hapa Cape Media tuko ready kuchukua vijana na tuko ready kufanya kazi na vijana ili waweze ku tell their own stories.
To tell their own stories.
Yes.
Thank you so much for coming, June. This was amazing. Yani, I wish we had more time to continue this discussion, but probably tutakuita tena tuje tukae, yeah, and tudadavue zaidi mambo mengi tu ambayo we umefanya, and maybe sasa we can even go about ile process ya how you shoot maybe the products that are there, alafu vile how they are aired.
Asante.
So those are conversations that we will be having in the near future. Thank you so much for coming. Thank you for creating time for us. We wish you all the very best and keep shining.
Thank you so much. Na watu wakumbuke Story ni Yetu Pale TV47.
Ndio. And kabisa. Thank you so much for coming. Have a nice one.